Hello good people, karibu tena katika movie na series review na mimi Travis, na leo bila kupoteza wakati naomba tuiangalie series ya mwaka huu 2019 inayoitwa Whiskey Cavalier. Nadhani wachache wenu unaweza kama mmeisikia au kwa namna moja nyingine, but ni series ya mwaka huu 2019. Episode yake ya kwanza ilitoka ya Februari mwaka huu na episode yake ya mwisho ya 13 ilitoka mwezi Mei mwaka huu 2019. Ina season moja tu kwa sababu ni mwaka huu. Ina 7.1 ya 10, 7.1 ya 10. Hizi ni ratings kwenye mtandao wa IMDb. Ni series nzuri sana, imetengenezwa na Warner Bros na ilikuwa inarushwa na channel ya ABC, American Broadcast Corporation ya kule Marekani. Ni movie nzuri, I mean, ni series nzuri sana actually. Ni ina comedy, kwa kuna wachache wanaita ni American comedy series, lakini kuna wengine wanaita ni spy drama, wengine wanaita crime drama. Ni hivyo kwa sababu ina mchanganyiko wa comedy pamoja na masuala ya spying, masuala ya CIA na FBI humo ndani. So story yake kiufupi ni kulikuwa na kuna agent ambaye anaitwa Scott Foley, jina lake halisi Scott Foley, lakini humu ndani ndo anatambulika kama Whiskey, ambao ni code name hiyo Whiskey. So humu ndani yeye anatumwa mishe kutoka FBI, anatumwa mishe kwenda kumwokoa jamaa fulani hivi ambaye ana masuala ya teknolojia, ana device fulani ambayo inahitajika. Then pia CIA wanamtuma pia mdada fulani ambaye ni Lauren Cohan, ambapo humu ndani yeye ameact kama ni huyo CIA agent. Kwa hiyo wataenda kule katika mission ndio watakutana. Kwa hiyo FBI wanataka ile kitu, CIA wanataka pia ile kitu na vitu kama hivyo. So katika gombana gombana nini, kugombania kumdaka yule mtu kwa pamoja na nini na vitu kama hivyo, so mwisho siku watafanikisha ile mission, lakini kwa mbinde sana. Na wanaporudi sasa huku Marekani ndipo ambako wanaambiwa sasa mmefanya kazi vizuri, so mnahitaji muunde timu moja. Yani kwa wewe FBI pamoja na watu wako, timu yako, na huyu wa CIA pamoja na watu wake, ungeni pamoja, mtengeneze timu moja na vitu kama hivyo. So inakuwa ni timu ambayo inaongozwa na hao wawili, huyo FBI agent pamoja na huyo CIA agent mwingine. So ni timu moja makini sana, na humu ndani sasa ndo kuna mchanganyiko wa different kind, yani personality tofauti tofauti, unielewa? So kuna vichekesho vingi mno, vingi mno, kwa sababu kuna masuala ya hisia, yanaingia humu ndani, emotions, lakini pia vituko vya hapa na pale. So ni series moja makini, yani ukiangalia lazima ucheke sana, lakini pia ufurahie actions za mle ndani na vitu kama hivyo, kwa sababu mkono unapigika kweli kweli na kucheka unacheka pia kweli kweli. So leo hii nataka nikwambie kwa nini uitafute Whiskey Cavalier na uiangalie. So sababu ya kwanza ni kwa sababu ina action nzuri. Yani pamoja na kwamba kuna mzaa mzaa hapa na pale, lakini wanapokwenda kwenye mission huo ni watu ambao wako serious, wanafanya kitu na kinakamilika. Kila mmoja ana play part yake. Wale wataalamu wa teknolojia wanafanya mambo yao, wale wataalamu wa kuingia kwenye field wanafanya mambo yao na vitu kama hivyo. So mpaka mwisho siku wanakamilisha mission na vitu kama hivyo. Cha pili ni kwa sababu pia inafurahisha. Itafute kwa sababu inafurahisha. Yani kuna series chache sana ambazo ni za CIA na FBI alafu ndani ukute kuna some kind of comedy au funny stuff. Yani ni mara chache sana. So hii ni moja kati ya hizo series au hizo movies ambazo ni ya CIA au FBI, lakini pia ina masuala ya comedy ndani mwake. Cha tatu ni kuna masuala ya emotional part niseme humu ndani. So kuna masuala ya love, relationships na vitu kama hivyo. So utaona jinsi wengine wanaingia kwenye love, wengine wanakuwa mioyo yao inavunjwa kwenye mapenzi hayo, wengine wanasalitiwa na marafiki zao na nini na vitu kama hivyo. So ni issue fulani ya msingi sana kuangalia kwa wale ambao wanapenda pia masuala ya drama, love drama, na inaingia humo kwa kiasi fulani. Issue nyingine ni issue ya technology, ambapo kama unavyojua CIA na FBI wako vizuri kiteknolojia. So hii team ni team moja makini sana, vijana wako vizuri kiteknolojia and yeah, they are doing fine. Ukiingia ukiangalia mle ndani utaona vitu tofauti tofauti, jinsi watu walivyo wazuri kuja na idea jinsi gani ya kunasa mawasiliano, jinsi gani ya kupata data fulani, jinsi gani ya kujua issue fulani, jinsi gani ya kubadilisha issue fulani ili mission ikamilike na vitu kama hivyo. Na cha mwisho kabisa ni casting. Wame include watu wazuri sana kwenye hii movie. Nimependa sana. Ukianza na CIA agent mwenyewe Lauren Cohan, Huyu mdada yuko vizuri sana kwa watu ameact movie nyingi sana actually. Alikuwa pia hata kwenye Walking Dead, ile series. Lakini pia mimi mara ya mwisho nilimuona kwenye Mile 22. Kwa wale wanaangalia movie Mile 22 wanaweza kumkumbuka. Then kuna huyu jamaa anaitwa Scott Foley ambaye ndo ameact kama FBI special agent humu ndani. Scott Foley alikuwa pia kwenye series ya Scandal. Kule alikuwa anaitwa Jake, kwa wale wanaweza kumkumbuka. Then kuna huyu jamaa Black American anaitwa Tyler James Williams. Kwa wale walioangalia Let It Shine enzi hizo wanaweza kumkumbuka huyu jamaa sura yake. So ana base fulani pia, ndio huyu jamaa alikuwa na rap rap kipindi kule. So huku ndani jamaa ni mzuri sana kwenye masuala ya teknolojia, hacking na nini na vitu kama hivyo. Then kuna huyu mdada anaitwa Anna Ortiz ambaye ni FBI profile au ndani, yuko vizuri sana. Akikutana naye tu kuangalia anaweza akakuprofile wewe ni mtu wa namna gani, unafanya nini, unapendelea nini na vitu kama hivyo, unaelewa. Alafu kuna huyu jamaa anaitwa Vir Das ambaye huyu ndani ameact kama CIA agent pia. Ni jamaa mmoja makini sana, ana akili mno, very genius, lakini pia teknolojia yuko vizuri sana. Ana uwezo wa kutengeneza mifumo mipya, device fulani makini na vitu kama hivyo. Then kuna huyu jamaa anaitwa Josh Hopkins ambaye huyu ndani ameact kama pia FBI special agent ambaye pia alikuwa ni rafiki wa Scott Foley yule FBI agent ambaye ndo Whiskey, ambaye baadaye alikuja huyu jamaa sasa ndo baadaye alikuja akatoka na girlfriend wa jamaa kule, afu ikawa msala na nini na vitu kama hivyo. Huyu jamaa ameact kwenye Quantico. Kwa wale walioangalia Quantico wanaweza kumkumbuka huyu jamaa alikuwa msaidizi wa yule mama mkuu wa Quantico kule. Then kuna mdada anaitwa Ophelia Lovibond ambaye ameact kama Emma Davis, au ni ameact kama agent fulani kutoka wanaita MI6 ambao ni shirika la ujasusi la Uingereza, ambapo humu ndani kwa kuna ushirikiano pia wa Uingereza na Marekani katika some of the missions. So Whiskey Cavalier ni series moja kali sana. Iangalie then uje uniambie umeionaje. Mpaka next time, ciao.